Baada ya klabu ya soka ya Ujerumani Bayern Leverkusen kutwaa ubingwa wa ligi hiyo ya Ujerumani kwa kutofungwa hata mechi moja, yaani unbeaten, na kuitwa Invisibles, ikiwa inaweka rekodi ya timu ambayo ikiwa imeweka rekodi kuwa timu ya kwanza kuchukua ligi ya Ujerumani huku haijafungwa hata mechi moja, na kuletea timu za Ulaya ambazo hazijafungwa hata mechi moja na kupelekea kuchukua ubingwa. Ukiacha Bayern Leverkusen chini ya Xabi Alonso, je, huko nyuma ni timu zipi ambazo ziliweka rekodi hii ya kuchukua ubingwa bila kuruhusu kufungwa hata mechi moja? Tukirudi nyuma, timu ya kwanza ni Arsenal mwaka 2003 2004 chini ya Arsene Wenger ilimaliza msimu huo kwa kutoruhusu kufungwa hata mechi moja. Ilicheza mechi 38 na kushinda michezo 26 na kudraw michezo 12. Arsenal walichukua ubingwa wa 2003 2004 chini ya Arsene Wenger wakiwa na pointi 90. Timu nyingine ni FC Porto. Timu hii ndio timu pekee ambayo imewahi kuchukua ubingwa bila kupoteza hata mechi moja mara mbili. FC Porto wamefanya hivyo katika msimu wa 2010 2011 ambapo walicheza michezo 30 na kushinda michezo 27 na kudraw michezo mitatu tu. Pia walifanya hivyo kwa mara ya pili msimu wa mwaka 2012 2013. FC Porto alicheza michezo 30 na kushinda michezo 24 na kusuluhu michezo 6. Hivyo hii ni timu pekee kutoka Ureno na timu pekee Ulaya ambayo imemaliza misimu miwili bila kupoteza hata mechi moja. Timu nyingine ni Juventus ya Italia. Msimu wa 2011 2012 ilicheza michezo 38 na kushinda michezo 23 na kudraw michezo 15 ikichukua ubingwa kwa kuwa na pointi 84. Hii ni timu pekee kutoka ligi ya Italia ikiwa na rekodi hii ya kumaliza msimu na kuchukua ubingwa bila kupoteza hata mechi moja. Timu nyingine ni ya Scottish Celtics. Msimu wa 2016 2017 ilicheza michezo 38 na kushinda michezo 34 pamoja na kudraw michezo minne tu na kuchukua ubingwa huo wa Scottish wakiwa unbeaten. Hizi ndio timu pekee ambazo Ulaya zimekuwa invisibles. Mimi ni bullychandy, Ruud van Nistelrooy, mwana wa kizamani, the old school boy.